Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 majira ya saa 2:30 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Basi fahamu ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri. Hapa tukienda kumwongelea Azam Football Club akiwa mwenyeji dhidi ya Young Africans ama Yanga, mchezo ambao kwa upande mwingine unavuta hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania kwa wale ambao wanalifuatilia soka la Kitanzania. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka Yanga katika msimamo wako katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 17, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 48 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 52 katika nafasi ya kwanza, lakini wanakwenda kucheza na Azam Football Club ambayo imecheza michezo 20 wakishinda mechi 13, wakitoa sare mechi 5 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 45 na kuruhusu mabao 15 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama za Yanga 52 na alama 44 za Azam ni alama 8, huku Azam yeye akiwa amecheza mchezo mmoja zaidi kuliko Young Africans. Yaani Azam amecheza mechi 20, Yanga akicheza mechi 19. Kwa hiyo mechi kwa upande mwingine Azam anahitaji pointi, Yanga anahitaji pointi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head katika miaka hivi karibuni vilabu hivi katika mechi 20 ambazo wamekutana, basi fahamu kwa upande mwingine Yanga ameshinda mara 10, Azam akishinda mara 5, sare ikiwa ni michezo mitano. Kwa hiyo Yanga tunaweza kusema kwamba amepata ushindi kwa asilimia 50 katika mechi 20 ambazo amekutana na Azam katika kipindi cha hivi karibuni. Nafahamu mechi ya mwisho kuchezwa ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 23 ya mwezi wa 10 2023, na Yanga aliibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuzikutanisha klabu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri. Kwa hiyo kutakuwa na mechi kati ya Faisal Salum na Yanga, mechi kati ya Yannick Bangala na Yanga Sports Club. Kutakuwa na mechi kati ya Mudathir Yahya Abbas na klabu ya soka ya Azam, mwajiri wake wa zamani. Bila kusahau kutakuwa na mechi kati ya mchezaji Salum Abubakar Sure Boy na waajiri wake wa zamani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina wachezaji wale ambao wamewahi kupita katika vilabu hivi vyote viwili. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo itavutia sana kutokea pale jijini Dar es Salaam. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika mchezo huu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi. Kisha like video yetu kama unaamini klabu yako ambayo umeweza kuitaja katika comment itakwenda kuibuka na ushindi. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark. 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Abdullah Bacca, miongoni mwa maskari ambao wana ulinzi mkubwa sana pale eneo la nyuma la Yanga Sports Club. Lakini kiungo namba 6 atakwenda kusimama Salumu Abubakar Sure Boy Babu Kaju. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 atakwenda kusimama mchezaji Kennedy Musonda. Kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji Pacome Zouzoua Theodo. Lakini eneo la winga namba 11 Atakwenda kusimama mchezaji Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la wananchi ambalo litakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Azam. Zote ni timu kutokea jijini Dar es Salaam.